Chanzo cha H.BABA kama music influencer, kama msanii kukaa mbali na lebo ya Konde Gang kimebainika. Ni baada ya mazungumzo yake ya siri kuvuja kwenye vimbweta vya wambea. Msikie hapa anasema kwamba eti wimbo wa Attitude hajaingiza hata senti 5. Inasemekana lakini
Sawa, sijawahi kupata shilingi 100 kwenye Attitude, sijawahi kupata chochote, sijawahi kupata hata show. Show zote kanifungia, kila kitu kanifungia. Simu alikuwa anapigiwa yeye. Anaona mimi kama mtoto. Akanipigia simu akiwa Marekani, eti nisubiri ndugu yangu, najua ujanja huko, lakini tunaenda wote Dubai. Uliona nimeenda Dubai, eti usijali basi nikirudi kutoka Dubai tunaenda Kenya. Unaona mimi nimesafiri na kwenda Kenya. Haya, ni show gani uliona mimi na tuna perform wimbo wa Attitude mimi na yeye?
kwenye mazungumzo hayo tuliyoyanasa kwenye vimbweta vya wambea, H.BABA pia anasikika akitoa chanzo cha Country Boy kuondoka kwenye lebo ile. Msikie H.BABA hapa.
Tukatoka hapo ikaja issue pambia kitu kwa mimi nawezi kuzile Country Boy ya kupandishwa pale juu, mimi sikupandishwa pale juu. Ndio maana ukaona mtu wa kwanza kuondoka ni Country Boy. Hakuna mtu alijisikia poa. Watu mimi nimeshona suti ya 3.5, nimemwandalia mpaka tuzo ya heshima kumpa yeye, alikuwa alishaongea mpaka hakunipandisha, hakuniita, hakuwa na time na mimi wala time na Country Boy. Hakuwahi kunipigia simu, akipiga simu zangu hapokei. Nikasema haina shida. Jana akatoa orodha yeye ya wasanii wake zaidi ya 30. Baba yupo. Kwa mimi namtengeneza kuwa chawa. Mimi ni msanii namsaidia, ni kitu ambacho kwamba mimi sina tatizo na yeye. Umeweka orodha yako ya watu 30, katika watu 30 muhimu kwako H.BABA yupo. Kwa hiyo hao ma underground ameweka zaidi ya H.BABA. Haya, ametoka Darasa, ametoka Jux. Kwa nini asingechukua jina langu upande akaweka raundi ya pili? Sikulalamika. Nilichokifanya nikaona hivi vita mwisho ambacho kinachofanyika hapa ni mimi na nipotezee fantasy yangu mimi, wanikimbie, ndio anachokitengeneza yeye.
Hapa H.BABA anasikika akielezea kuhusu mkwanja aliyowahi kuupokea kutoka kwenye lebo. Sio maneno yangu.
Mimi nakwambia leo, hela aliyonipa kwenye maisha yake yote aliyoishi na mimi, nimepoteza zaidi ya milioni 60. Kanipa juzi milioni 2 nikapange. Ndio nakueleza leo, kanipa milioni 2 nikapange. Nyumba Dar es Salaam mimi unaweza kupanga kwa milioni 2 ununue kila kitu ndani. Hiyo ndo kanipa, ndo hela kubwa kanipa bana milioni 2. Majuzi hapa nikapanga Tegeta miezi mitatu, nikapanga gorofa yangu la laki tano, laki tano, milioni 1 laki tano miezi mitatu. Nikachukua vitu vingine nikaongeza hela yangu nikanunua na nikaweka ndani. Nikasema lakini kwa nini najitesa hivi wakati Mwanza na mji na maisha yangu na kila kitu ndani, kila kitu na ndani nilikuwa nishaondoka. Kwa nini najitesa? Baada ya hapo unaita waandishi wa habari, unaongea nao, unatumia gharama zako wewe kila kitu, kutoa mfukoni kila kitu. Ukikutana na yeye anakupa 20,000 mbele za watu. Unaweza kulipa 20,000 mbele za watu. Na nampigania yeye, napigania maisha yake. Mimi nalala nje kila siku na nalipa hoteli kwa sababu najua vita yangu ni kali. Yaani najua thamani ya H.BABA nini mimi. Silali ndani, nalala hoteli. Hata kwa nilipopanga nilikuwa nakaa tena bado hoteli, sababu najua vita yangu ni kubwa. Hoteli najilipia mimi mwenyewe. Mara ya mwisho yeye amelipa hoteli, alituma 400,000 akiwa Marekani, 400,000. Nimekaa hoteli miezi mitatu, amelipa 400,000. Sasa jiulize, hoteli ni 40,000. Sijala, sijaweka mafuta kwenye gari. Miezi mitatu ni shilingi ngapi? Hapo namsubiri atoke Marekani, sababu hakuniambia kwamba tutakaa huo muda. Alisema mimi natangulia, hapo wewe na Country Boy mtakuja Marekani. Kwenye show ya ile One Africa. Nilikuja na gari, nikauza gari yangu ya milioni 10, ikapotea yangu ile hela yote iliisha, kwa sababu inabidi nipambane na watu ambao wana matatizo na yeye. Kwa mimi ndo napambana, yeye apambane vita, napambana mimi.
H.BABA pia akasikika akitoa sababu ama chanzo cha yeye na Tembo kutofautiana.
Kuna siku alijibu hilo jibu ndo ambalo nikajiuliza sana. Huyu mtu kanikuta mimi na magari matano. Wale wenzetu kule sasa hivi wanapeana magari, wanafanya nini? Naomba niuze gari moja milioni 7, niongezee milioni 3, ya milioni 10, ninunue gari niseme Harmonize kanipa hii gari. Mimi mwenyewe natengeneza hiyo pension mwenyewe. Akasema ndugu yako bana, hapa ndugu yangu naona una tamaa. Akaanza kuwatangazia eti baba ana tamaa. Wote mnaona kama ana tamaa, yeye anataka gari. Burundi nilienda mwenyewe, nimewasha gari kutoka Dar mpaka Mwanza, Mwanza mpaka Burundi, piga hesabu. Hesabu mafuta, hesabu gari. Mpaka Burundi nimeenda na gari, mpaka nageuka na gari. Nimetumia zaidi ya milioni 2.5. Nimekutana nao hotelini Bujumbura, sikupewa hata shilingi 100 hata kusema
Hana mkwanja. H.BABA anabisha, anasema kwamba mkwanja anao na yeye amekuwa akiuona muda mrefu.
Kwa hiyo yeye angekuwa hana, mimi nimeanza naye hana hata mia, anatakiwa alipe madeni. Nimempambania vita, kalipa madeni, kapata ubalozi, kafanya nini, kafanya, sijawahi kumwomba hata shilingi 100. Nilikuwa nasema mwanangu hapa hana zaidi, akija kupata tutafurahia watu wote.
Mapovu haya yamedhaminiwa na Vimbweta vya Wambea. Samahani lakini
Haya, tawanyika!
You heard?